Asalamu alaikum. Shukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Tangu tumemaliza mchezo ambao ulikwisha hapo nyuma. Tulipata majeraha ya mchezaji mmoja kwa maana ya Salum Kimenya kwa ile situation ambayo alipata, nao ana recover kidogo kidogo. It's not bad. Kwa wachezaji wengine wote wapo kwenye hali nzuri, nashukuru Mungu. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama hiyo siku ya kesho ili tuweze kuwajibika vizuri kwenye kazi yetu. Maandalizi kiujumla, ndani ya hizi siku mbili ambazo tumezipata yamekwenda vizuri mpaka leo siku ya mwisho unaona kabisa tupo kwenye wakati mzuri na namuomba Mwenyezi Mungu tuwe hivyo. So tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ya aina gani. Timu ya Singida ni timu nzuri, ni timu ambayo iko na wachezaji wazuri sana, ni timu ambayo ina attack muda wote, ni timu ambayo ipo kwenye shape ya kudefend kuanzia pressing high line, wana defend in mid block, wana defend kwenye low block. Kwa hiyo tumeona jinsi gani ambavyo wapo, jinsi gani ambavyo wana work out. So mimi kama mwalimu pamoja na staff pamoja na wachezaji tunajua kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukakutana na hiyo timu na tukaweza kufanya kupata matokeo. So kwanza tuna strategy plan yetu ya jinsi gani ambavyo tunatakiwa tutumike. First ni kuheshimu opponent. Tunaheshimu Singida iko well, ina staff nzuri na wachezaji wazuri. Obviously tunajua kabisa kwenye attacking wako well in transitions, defending transition, attacking transition, wako well organized. Kwa hiyo tunajua kabisa sisi sote tunakutana ni timu ambazo tumetoka kutokupata matokeo mazuri kwa mechi ambazo zilikuwa hapo nyuma. So naamini kabisa utakuwa mchezo mzuri na mchezo mgumu sana. Kwa ligi ya sasa jinsi inaenda, matokeo unaweza ukapata sehemu yoyote. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema tuna respect opponent kwa maana tuko nyumbani, lakini tuna respect kwa maana mgeni anayekuja kujua kwamba all the time anaweza kuwa yuko kwenye preparation nzuri ya kuweza kupata matokeo. So tunakuwa na tahadhari hizo na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kutumika. So tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah aweze kutuhamisha salama hiyo siku ya kesho, tuwe na mchezo mzuri kwa maana ya kuanza raundi ya pili vizuri na kumaliza vizuri mechi hiyo.
Upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri, hivi sasa hivi tumetoka mazoezi, morali iko juu. Tunaamini kesho kwa uwezo wa Mungu inshallah tuamke salama tukiwa na afya njema, tutapata pointi 3 inshallah. Ingawa kwamba tunacheza na timu nzuri Singida na wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri, lakini kwa mujibu tulivyojiandaa, tumejiandaa vizuri, tunaamini tutachukua pointi 3 kesho kishinda inshallah.
Kwanza niseme alhamdulillah tumefika salama kwa kutoka Bukoba. Tulikuwa na safari ndefu sana, lakini alhamdulillah tumefika salama na tuko vizuri kabisa. Tunajiandaa jioni ya leo tukajinyoshe nyoshe kidogo kwa sababu hatuna muda sana, sio siku ya maandalizi. Maandalizi tuyafanya, tumetoka kupoteza mechi iliyopita, lakini hiyo ishakuwa tena past. Tunajipanga kwa ajili ya mechi ya kesho na Tanzania Prisons. Tunajua kama Tanzania Prisons ni timu nzuri, timu ambayo pia yenyewe imetoka kupoteza nyumbani. Najua kesho watakuja kwa nguvu zote, lakini tumejiandaa pia. Hata sisi tumetoka kujeruhiwa, hatutakubali tupoteze mechi ya pili mfululizo. Tuko vizuri kabisa, vijana wako vizuri kabisa kwa ajili ya mechi ya kesho. Naamini inshallah tutapata matokeo mazuri hapa Mbeya kwa ajili ya mechi ya kesho ya Prison. Niseme kwamba Singida moto iko moto vile vile, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tumemaliza nafasi ya tatu kwenye raundi ya pili, sio? Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuko vibaya, tuko nafasi ya ngapi? Nafasi ya tano, sio? Na ukiangalia nafasi ya tano, alichukua nafasi ya nne hayuko mbali sana, hata alichukua nafasi ya tatu naye hayuko mbali sana, au sio? Kwa hiyo naamini mpaka kumaliza ligi tutakuwa kwenye nafasi yetu ile ile. Timu bado iko vizuri kabisa na tunajiamini kwamba tuna uwezo wa kukifanya kile ambacho tulikifanya msimu uliopita. Yaani uwezo huo tunao kwa sababu wachezaji waliokuwepo ni wazuri, wanacheza vizuri na kila mmoja na morali na malengo na kusudio kubwa kabisa tufikie pale ambapo msimu uliopita umefika, kwa sababu tumeonja ladha ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo bado tunataka ile ladha iendelee na msimu huu, kwa sababu tulikuwa wageni kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi tunajua tuingie vipi, ndio maana tunataka tumalize nafasi ya tatu ili twende nini? Twende mashindano ya kimataifa. Sasa hivi tunajua tukiingia tutaingia na Tayari tuna experience ya kutosha, tutajua tujipange vipi. Kwa hiyo naamini tunamaliza nafasi ya tatu na bado nafasi ipo kwa sababu mzunguko wa pili tunaanza kesho.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Mbeya, tumetoka safari ndefu Bukoba mpaka hapa, na japo tutakuwa tuna uchovu kidogo, lakini kwa siku ya leo tutaingia kufanya mazoezi kidogo, kufanya mwili kurudi katika hali yake, na vijana wako vizuri kupambana kwa sababu ya mechi ya kesho, na kikubwa tunachohitaji ni ushindi, na kwa sababu mechi iliyopita tumefungwa na timu tunaenda kucheza nao Prison ni timu ngumu, tunawaheshimu, nafikiri nao pia wanajua sisi pia ni wakubwa, nafikiri nao pia watatuheshimu, lakini kwa uwezo ambao tulionao na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho tutapata matokeo.